Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wa nchi ya Sweden, Denmark na Finland ofisini kwake Migombani mjini Unguja.
Na leo tulikuwa na ugeni kutoka katika nchi za Nordic countries, Sweden, Norway, na kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kuona namna gani tunaweza tukashirikiana baina ya Zanzibar na nchi hizo tatu kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali zikiwemo za kijamii, za kiuchumi na za utawala bora. Katika mazungumzo zaidi walitaka kujua namna gani tumejitayarisha kama serikali ya umoja wa kitaifa katika kwanza kujenga serikali yenyewe ya umoja wa kitaifa, na hasa katika aspect ya utawala bora na utawala wa sheria vile vile, lakini na katika masuala ya kiuchumi na pia response yetu katika masuala ya COVID-19 na afya kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa Othman ameeleza mikakati ya serikali ya Zanzibar ikiwemo kuboresha serikali ya umoja wa kitaifa, kuimarisha amani na utawala bora ili kuimarisha njia bora za kuvutia wawekezaji.
Fursa ya kubadilishana mawazo namna gani kama serikali ya umoja wa kitaifa tunakusudia kujenga misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa ili serikali yenyewe iwe endelevu, lakini na pia kukuza ule utulivu na utawala bora katika nchi yetu, kwa sababu bila utulivu na utawala bora hatuwezi kuwa na maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana pesa zake, mwekezaji ambaye ni mkubwa, ni mzuri, anaweza kuja kuwekeza katika nchi yetu bila kuwa na misingi ya utawala bora. Na kwa upande wa kukuza uchumi tulipata fursa ya kubadilishana mawazo ni namna gani Zanzibar inajenga mazingira bora kwa ajili ya kuvutia vitega uchumi. Na mazingira bora moja ni hili la kujenga misingi ya utawala bora, wa sheria, lakini na kujenga misingi ambayo utahakikisha tunakuwa na utulivu sio sasa tu, lakini hata wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi ambao utatokea katika nchi yetu.
Mheshimiwa Othman amesema mara tu baada ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukaa na kuangalia vipaumbele vya nchi, basi watakutana tena na mataifa hayo kwa hatua za utekelezaji.
Ni baada ya sisi kama serikali kukamilisha mapendekezo na ule mwelekeo wetu katika maeneo yote haya, ndio tutaweza kuja kukaa pamoja kuona wao katika maeneo gani wanaweza kusaidia. Lakini kwa ujumla walipenda sana kusaidia katika maeneo haya ya kujenga misingi imara ya utawala bora, misingi imara ya kiuchumi, lakini na misingi imara pia katika sekta ya hifadhi ya mazingira na pia katika sekta ya afya. Tunatarajia kwamba baada ya muda mfupi unaokuja tutaweza kukaa sasa nao pamoja kuona maeneo gani tunaweza tukafanya nao kazi. Kwa ujumla ilikuwa ni mazungumzo yenye tija sana na yalitupa sisi uwezo wa kufahamu yale maeneo tunaweza kufanya kazi nao, lakini na pia na wao walipata kujua zile hatua ambazo tunakusudia kuzichukua kwa ajili ya wao kujitayarisha na hata katika nchi zao kutengeneza mfumo ambao